Je, umewahi kumwangalia mtoto mchanga akiwa amelala na ukahisi dunia nzima imesimama kwa upole? Kilio cha mtoto huyo mchanga kinaweza kusambaratisha usiku mzima na usiku wote ukawa umesimama kwa ajili ya hicho kilio cha huyo mtoto. Lakini kilio hicho cha huyo mtoto mchanga kinakuhitaji wewe, kinahitaji upendo wako, kinahitaji usikivu wako na kinahitaji utulivu wako kwa ajili ya huyo mtoto mchanga. Leo tunaenda kuangalia hatua 6 muhimu sana ambazo zitasaidia kumlea mtoto, si kumlea kwa mazoea, hapana, ila kumlea kwa upendo, kumlea kwa hatua muhimu sana ambazo tutaenda kuziangalia zitaweza kumsaidia mtoto kukua vizuri. Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama bado haujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, fanya hivyo sasa hivi kwa sababu tunakuletea maudhui sahihi kabisa kwa ajili ya mtoto wako, kwa ajili ya familia yako na kwa ajili ya jamii nzima. Kama wewe ni mzazi, kama wewe ni mlezi, au wewe ni kijiji ambacho kinasaidia kulea watoto, video hii ni maalum sana kwa ajili yako. Karibu na tuende kuangalia kwa pamoja hatua 6 muhimu ambazo zitasaidia kumlea mtoto vizuri. Karibu na tuanze. Hoja 6 ambazo tutazizungumzia leo ni hoja ambazo zimethibitishwa kabisa kisayansi kuhakikisha kwamba zinasaidia katika malezi ya mtoto mchanga. Hoja ya kwanza ni kumnyonyesha mtoto mfululizo kwa miezi 6 bila kuacha. Utafiti kutoka WHO na UNICEF umeonyesha kwamba watoto ambao wananyonyeshwa na mama zao mfululizo kwa miezi 6 ile ya kwanza bila kuacha, yani mtoto anapata maziwa ya mama, wamekuwa kwa kiwango kikubwa sana. Ni watoto ambao wanakuwa vizuri, wanakuwa hawana magonjwa na wanakuwa na uwezo mkubwa mzuri sana darasani wanapokuja kuwa watu wazima. Hii imesaidia sana kwamba mtoto mchanga anyonyeshwe mfululizo miezi 6, mama usiache. Yaani usikomee njiani kwamba umemnyonyesha mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu umeacha, hapana. Mnyonyeshe mtoto bila kuacha miezi 6. Pia inaonyesha, utafiti unaonyesha kwamba maziwa ya mama yamekuwa yana kinga kubwa sana dhidi ya magonjwa. Unapomnyonyesha mtoto wako miezi 6, unakuwa unamsaidia kuepukana na magonjwa. Na pia utafiti umeonyesha kwamba watoto zaidi ya milioni 1 kwa mwaka wameokolewa na maziwa ya mama. Watoto ambao wananyonyeshwa vizuri, yani wameokolewa watoto zaidi ya milioni 1 duniani kila mwaka wanaokolewa kwa kunyonyeshwa maziwa ya mama bila kuacha, ambayo hii tunaita kwamba ni exclusive breastfeeding, ambapo mama haachi, anamnyonyesha mtoto wake mfululizo kwa muda wa miezi 6 bila kuacha. Hoja ya pili ni kuendeleza mwitikio wa ubongo wa mtoto au makuzi ya mtoto kwa mwitikio wa haraka, ambao hii tunasema ni responsive parenting. Utafiti kutoka Harvard Center on the Developing Child umeonyesha kwamba wazazi ambao wana mwitikio wa haraka, yani pale ambapo mtoto anakuwa analia, anahitaji mzazi uitikie haraka kutambua kilio cha mtoto huyu mchanga anahitaji nini. Wazazi ambao wamekuwa na ule mwitikio wa haraka wameweza kuwasaidia sana watoto wao katika ukuaji wa ubongo. Mzazi, hakikisha kwamba mtoto wako anapokuwa analia, yani mtoto mchanga anapokuwa analia, itikia kwa haraka, hakikisha unatambua, je, analia kwa nini? Amekojoa? Unambadilisha nguo. Analia kwa nini? Anahitaji kunyonya? Au analia ni kitu nguo zimembana? Kwa hiyo mzazi unakuwa una respond, yani unaitikia haraka kumsaidia mtoto wako. Hiyo imewasaidia sana watoto kwenye ubongo wao, na pia hiyo inasaidia kuondoa sumusumu katika ubongo wa mtoto, ambayo hiyo tunaita ni toxic, yani ambayo inakuwa ni stress pia, ambayo inaweza ikamsababisha mtoto akawa anapata yani stress baadaye anapokuwa mtu mzima, kwa sababu alikuwa hapati mwitikio haraka kutoka kwa mzazi wake. Kwa hiyo sumusumu zile ambazo zinatokana na ukuaji wa ubongo wa mtoto anapokuwa amechelewa kuitikiwa na wazazi, zinawatokea watoto ambao wanakuwa wazazi hawarespondi, yani hawaitikii haraka pale mtoto anapokuwa analia. Mzazi, usipuuze kilio cha mtoto wako, ina maana sana katika ukuaji wa ubongo wake. Hoja namba 3 ni kugusana, yani tunasema tunaita hiyo ni skin to skin contact.
Utafiti wa mwaka 2020 ambao ni kutoka Pediatric Journal umeonyesha kwamba watoto ambao wamepata hii inaitwa kangaroo, yani ile mzazi kumweka mtoto wako kifuani, unahakikisha kwamba mtoto yule mchanga, hasa watoto unakuta ambao unakuta hata hawajafikisha umri ule wa kuzaliwa wa miezi 9, amezaliwa kabla ya muda wake, mweke hapa kifuani kwako. Unapokuwa labda uko pale unamwangalia mtoto huyo mchanga, mweke kifuani. Hakikisha anagusana na wewe. Hata kama ni mtoto amefikisha miezi 9, wakati mwingine mbebe mtoto wako mweke kifuani, anapata hiyo, yani yale mawasiliano ya wewe mzazi na mtoto. Hiyo inamfanya pia, inamsaidia mtoto kutambua upendo na kuona kwamba kumbe hii dunia ni nzuri. Yani mtoto anakuwa anapata joto, anahisi upendo wa mzazi. Watoto japo ni mchanga, hajui kuzungumza wala nini, lakini ana utambuzi, anaweza akahisi kabisa kwamba ninapendwa, ninathaminiwa. Kwa hiyo ile skin to skin contact, yani ya mzazi kuhakikisha kwamba unagusana na mtoto wako, unamlaza kwenye kifua chako hapa, unakuwa unampiga piga kidogo, unamsemesha, unamzungumzisha, yani unamwambia maneno yale mazuri, mtoto anakuwa unamsaidia yani kumweka awe ni mtu ambaye pia na yeye atakuwa mtu anayependa kwa sababu anapendwa. Na hiyo inamsaidia kupata joto kwenye mwili wake na inamsaidia kuona hii dunia ni nzuri sana. Skin to skin contact, yani kugusana na mtoto, ni jambo la msingi sana katika ukuaji wa watoto wachanga. Hoja namba 4 ni mazingira salama na starehe. Utafiti kutoka American Academy of Pediatrics umeonyesha kwamba mazingira ya watoto wachanga yanatakiwa yawe safi na salama. Mlaze mtoto wako kwenye godoro gumu, godoro ambalo halina mito mingi, hakuna matoys na nini. Mlaze mtoto wako chali. Hiyo inasaidia sana kuepusha vifo vya watoto wachanga, ambayo hiyo tunasema ni Death Sudden Infant Syndrome, ambapo hapo watoto wachanga wanakumbwa na vifo pale wanapokuwa wamelazwa kifudifudi. Kwa hiyo mlaze mtoto wako chali, hakikisha unamwangalia na unamsaidia wakati wote. Usiweke manguo nguo kitandani wala usiweke mamito mengi ambapo mtu unaweza ukamfunika mtoto akashindwa kuondoa, au matoi yakamfunika mtoto puani, mtoto akashindwa kupumua na ukawa umesababisha kifo cha mtoto mchanga. Hapo tunashauri kabisa kwamba swala la usafi kwa mtoto mchanga mahali anapolala au chumba chake sio jambo la hiari, ni jambo la lazima. Hakikisha mtoto mchanga analala mazingira ambayo ni safi na salama. Usiweke mavitu mengi sehemu alipolala mtoto. Kitanda tu peke yake umetandika vizuri, godoro gumu, mtoto analala pale akiwa ametulia kabisa, unakuwa umemlaza chali. Usimlaze mtoto kifudifudi, kuepusha kuzibwa pumzi, mtoto akakosa hewa na ukasababisha kifo cha mtoto mchanga bila wewe mwenyewe kujua. Hoja namba 5 ni mawasiliano ya mapema, ambayo hii tunasema ni early verbal engagement. Utafiti kutoka Project 30 Million Words umeonyesha kwamba watoto wengi ambao wanazungumzishwa, yani wanasemeshwa na wazazi wao, wamekuwa na uwezo mkubwa sana wa kuzungumza kipindi muda wao unapofika wa kuzungumza. Usimwache mtoto wako tu kimya, yani unafika labda mtoto ni mchanga umemlaza, unaanza kumbadilisha ukiwa umenyamaza tu, unambadilisha nguo au unamuogesha ukiwa umemnyamazia. Hapana. Inaonyesha kwamba watoto wengi wanaosemeshwa na wazazi wao, hata kama hajibu, akili yake inaandika. Hivyo msemeshe mtoto wako, yani katoto hakaongei ni kachanga tu, unamuogesha, unamwambia mtoto wangu mzuri, yani nakuogesha leo, nitakupaka mafuta mazuri, utapendeza, utanukia vizuri mtoto wangu mzuri. Unamlaza pale, unamwambia lala mtoto wangu lala. Ndio maana ukija kuangalia wazazi wetu zamani walikuwa wakituimbia nyimbo tukiwa watoto wadogo. Ukiangalia malezi ya watoto zamani, unakuta watoto wana nyimbo zao wanazoimbiwa. Wakati unamuimbia mtoto amenyamaza tu, anasikiliza, anaandika kwenye kichwa chake japo hawezi kuzungumza. Hivyo msemeshe mtoto, hakikisha ile mapema kabisa mtoto akiwa mchanga, unakuwa unamsemesha semesha tu, unamsemesha, we mtoto wangu ni mzuri, we mtoto wangu ni baraka, mtoto wangu ni neema, wewe ni kila kitu, mtoto wangu mzuri. Unamsemesha mambo ambayo ni mazuri.
Usimsemeshe mtoto mambo mabaya mabaya ya hasira. Yaani utamjenga atakapokuwa awe mtu ambaye ana kiburi, ana hasira, ana nini, kwa sababu ameanza kuchukiwa, ameanza kuambiwa mambo mabaya akiwa mtoto mdogo. Msemeshe maneno mazuri. Hakikisha unamsemesha kila siku. Hoja namba 6 ni usingizi wa kutosha na ratiba thabiti. Utafiti kutoka National Sleep Foundation umeonyesha kwamba mtoto mchanga anatakiwa kulala kati ya masaa 14 mpaka 17. Usingizi wa mtoto si uvivu, bali ni swala la ukuaji wa mtoto. Hakikisha mtoto wako anapata usingizi wa kutosha, analala vya kutosha. Umeshamnyonyesha mtoto wako, umeshamuogesha, umemvalisha vizuri, mlaze. Hakikisha unazingatia kumlaza vizuri. Mlaze, mpige pige, msemeshe, hakikisha anasinzia. Na kusiwepo na makelele yale bugdha bugdha, mara vyombo vimeanguka, mara watu wamegombana, mara hapana. Alale sehemu ya utulivu, apumzike, alale masaa kuanzia 14 mpaka 17. Usimwamshe ovyo ovyo. Atakapokuwa ameamka, ukisikia kile kilio chake tu unaitikia moja kwa moja, unaangalia labda amekojoa, hata kama bado amelala, unahakikisha kwamba unambadilishia ule mkojo wake. Kama amelia, unambadilishia mkojo, unatoa zile nguo ambazo alikuwa amelala, unamvalisha nguo zingine, unamlaza tena, anaendelea kupumzika masaa 14 mpaka 17. Una uwezo kuwa unaenda pale alipolala, unaweka ziwa lako taratibu, mtoto ananyonya huku amelala, ananyonya ananyonya, akishiba unaondoka, unampiga piga, unamwacha tena analala hapo, unamtuliza. Masaa 14 mpaka 17 ninasisitiza. Sio saa moja, masaa mawili tu ameshaamka, umeshambeba, umeshampeleka nje, ameanza kuchezeshwa. Hapana. Alale, apumzike kwa ajili ya faida ya ukuaji wake wa kiakili na kwenye ubongo wake. System nzima ya akili ya mtoto inahitaji pia usingizi na kupumzika. Katika kila kilio cha mtoto mchanga kuna upendo. Katika kila tabasamu lake dogo kuna tumaini jipya. Mtoto ni kama bustani inayochanua, na hiyo bustani ni wewe. Hakikisha unamlea mtoto wako kwa upendo na kwa umakini sana. Kulea si kazi rahisi. Kulea ni kazi ambayo inawahitaji wazazi wote kushirikiana kwa upendo, kwa huruma na kwa kuogopa kwa pamoja. Mtakapokuwa mnaogopa kwa pamoja, maana yake mtahakikisha mnamsaidia mtoto. Mtoto anatambua uwepo wa wazazi wake hata akiwa mtoto mchanga. Hakikisha unamlea mtoto wako mchanga kuhakikisha anakuwa mtoto mkubwa mzuri ambaye kesho anakuja kutimiza ndoto zake. Wewe kama ni baba, mama, mzazi, mlezi au msaidizi, jukumu lako kubwa ni kuhakikisha maisha ya mtoto mchanga yanakuwa hai na kuhakikisha kila kilio chake kinajibiwa, kila tabasamu lake dogo linaonyesha upendo. Tuwalee watoto kwa upendo, tuwalee watoto kwa hekima na weledi mkubwa ili kuhakikisha wanakuwa watoto ambao wanakuwa na kesho njema.